Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali ikiwa leo ni Mei 4, na tuanze na gazeti la Mwananchi.
Joto uchaguzi 2025 Mbeya mjini la panda. Swali la Mwakagenda kuomba jimbo hilo ligawanywe laibua mjadala. Chadema yaridhia ikisema itaharakisha maendeleo. Dkt. Tulia atajwa huku sifa stahiki zikiwekwa wazi. Sasa kati ya vitu ambavyo vimekuwa na mjadala mkubwa ni kuhusu wabunge waliopeleka maombi ya kugawanywa kwa majimbo. Mojawapo ni Dr. Tulia Ackson ambaye amepeleka ombi la kuligawa jimbo la Mbeya mjini. Sasa imekuwa na mjadala mkubwa kwelikweli ikilinganishwa kwamba kulikuwa kuna kinyang'anyiro kikali katika uchaguzi wa mwaka 2025 kati yake na aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Joseph Mbilinyi. Sasa Joseph Mbilinyi alipata kura 37,591 katika uchaguzi kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini Dr. Tulia alitangazwa mshindi kwa kupata kura 75,225. Lakini tukumbuke mwaka 2015 Joseph Mbilinyi alikuwa anashikilia rekodi ya kuwa mbunge aliyechaguliwa kwa kura nyingi zaidi. Alipata kura zaidi ya 100,000 pale Mbeya mjini. Lakini msingi uchaguzi wa mwaka 2020 kati yake na Dr. Tulia Ackson ulikuwa ni ngumu sana kutabiri. Na hilo bila shaka pia lilikuwa linatarajiwa kwa mwaka 2025. Imekuwa pia ni ngumu kwa watu kutabiri nani anaweza kuibuka mshindi ikiwa wawili hawa watasimama tena katika jimbo hilo hilo. Sasa hili la kugawa jimbo limekuwa likijadiliwa kwa namna tofauti tofauti. Wengine wanaona huenda ikawa ni namna ya mmoja kupata sehemu moja, mwingine kupata sehemu nyingine, lakini wengine wanaona ni namna ya mmoja kumkwepa mwenzake, lakini kila mtu amekuwa na maoni yake kuhusu jambo hilo. Hiyo imekuwa ni taarifa kubwa katika gazeti la Mwananchi. Lakini siri polisi kufuta leseni 3,000 za madereva tinted marufuku mwaka ukurasa zaidi katika ukurasa wa 22. Waziri Ulega amshukia Mpina, hofu ya tanda ziwa Tanganyika kufungwa. Ni jambo ambalo pia limekuwa na mjadala mkubwa. Dr. Mwinyi atilia mkazo uhuru wa kujieleza nchini. Profesa J asema madaktari wanatibu, Mungu anaponya. Kwa pia ni jambo limekuwa na msisimko mkubwa kweli kweli, kwa mara ya kwanza tangu alipougua kupost katika mitandao yake ya kijamii Profesa J kuhusu kuwashukuru wale wote ambao walikuwa pamoja naye ama walimsaidia kwa namna moja ama nyingine katika matibabu yake.
Kwa jambo la faraja.
Ikiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ambao wamegharamia matibabu yake.
Naam, kwa kina utapata hapo ndani ya Mwananchi. Tugeukie gazeti lingine baada ya hilo. Leo Nipashe kubwa ni hilo hilo la jimboni kwa Spika, Tulia awasilisha hoja kuligawa, Sugu afunguka. Utapata hapo kwa kina kuhusiana na hilo. Lakini wadau waja na maazimio 30 uhuru vyombo vya habari. Kambaya akimbia Chadema siku 53 kisa ubunge.
Huyu unajua ni alikuwa kada mwandamizi wa CUF ambaye hivi karibuni alihamia Chadema akiwa na mamia ya wanachama. Sasa hajapita hata miezi miwili anasema kwamba hawezi tena kuendelea kwa sababu makubaliano waliyoweka ikiwemo kuachiana baadhi ya viti vya ubunge anaona kama hayatekelezwi pamoja na makubaliano mengine waliyoweka. Sasa ni jambo ambalo pia limekuwa na mjadala kwenye mitandao ya kijamii.
Pamoja na hayo mengine yaliyomo ni zuio la uvuvi ziwa Tanganyika lazua mjadala bungeni na uamuzi huu wa serikali ambazo zinatumia ziwa hili kwa pamoja ikiwemo Tanzania, Burundi, Zambia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kufunga shughuli za uvuvi katika ziwa Tanganyika. CRDB yapata leseni ya kampuni tanzu DRC. Profesa J ajitokeza ashukuru CCM na Chadema. Bangi mithili ya sigara yanaswa katika kiti cha dereva wa basi ni miongoni mwa ambayo utayapata katika gazeti hili la Nipashe.
Naam, tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, naandika kuhusu sheria kulinda faragha za watu yaanza.
Hilo likiwa ni kubwa, Dkt. Mwinyi asema asanteni wanahabari na tunawathamini. Umoja wa Mataifa yaipongeza Tanzania uhuru wa habari. Ni katika maadhimisho yale ya uhuru wa vyombo vya habari ambayo yalifanyika kule Zanzibar. Saratani yaua watoto 199 miaka miwili.
Wabunge wataka mikakati mifugo ilete tija, na ikiwa asilimia 97 ya maziwa inauzwa katika mfumo usio rasmi, hii ikiwa ni asilimia kubwa. Leseni 3214 madereva mabasi malori zafutwa. LATRA ya ruhusu mabasi yaanze safari saa 9 usiku. Na BOT ya pongeza ubunifu NMB ikizindua tawi la 299 huku serikali kugawa mitungi 100,000 ya gesi, hasa kuendelea kuhamasisha katika matumizi ya nishati mbadala zaidi ya mkaa ambao unategemea kutengenezwa kwa miti.
Nafikiri pia ni muhimu kuwekeza kwenye teknolojia ambazo zitatusaidia kutengeneza huo mkaa mbadala, kwa sababu matumizi ya mkaa hayaepukiki, lakini ni mkaa upi tunaotumia? Nafikiri ndo tatizo liko hapo. Usio ni mkaa wa kukata miti kuharibu mazingira, huo ni mkaa ambao unatengenezwa kwa vyanzo vingine, kwa mfano taka na vitu ambavyo tayari havitumiki vinaweza vikatumika, teknolojia ama uwekezaji mkubwa ukafanyika katika eneo hilo. Kwa sababu ni ngumu sana kuambia watu ambao wako kule kwa Morombo Arusha kwamba wasitumie mkaa. Sasa watachomea nini nyama? Kwa hiyo lazima uwape mbadala, uwape mkaa ambao ni mbadala ambao ni rafiki kwa mazingira. Haya, tukiachana na hiyo tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine. Majira inaandika kuhusu serikali ya watoa hofu wanahabari, yasisitiza kuendelea kuheshimu na kuthamini haki ya uhuru wa kujieleza, yajivunia kasi kubwa ongezeko la vyombo vya habari. Jana ikiwa ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Sigara zenye bangi za kamatwa zikiingizwa nchini. Wanahabari 272 wapata madhila wakiwa kazini. Wateja wa FBME walipwa bilioni 2.4. Serikali kurekebisha sheria kuvutia mitaji kutoka sekta binafsi. Na Bi Suguye aongoza uchangiaji wa damu. Mafuriko, maporomoko ya ua zaidi ya 50 kule Rwanda na pia kwa upande wa Kenya pia kumekuwa na changamoto hiyo, mvua zinazoendelea kunyesha.
Tahadhari pia ikitolewa na TMA kuhusiana na El Nino, mvua hizi ambazo hutokea na kuleta athari
kwa watu wanaoishi mabondeni kule wajiandae. Tumalizie na Uhuru. Rais Mwinyi atoa maagizo matano, Majaliwa asema maboresho makubwa mifugo na uvuvi yaja, UWT kufunga tuzo ya Rais Samia, serikali yagusia mpango kugawa majimbo nchini, Marekani yafurahia maridhiano Zanzibar, Tanzania ingia kamisheni takwimu Umoja wa Mataifa.
Naam, tunakamilisha na Uhuru kwa hii leo kupitia magazeti mbalimbali.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.